Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tume subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza kutoka maeneo gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia, uliweza kung'ara, ukiweza kutamba. Ligi kuu ya Tanzania bara pia iliweza kurejea kwa siku ya jana, ambapo ulikwenda kushuhudia mchezo kati ya Yanga, mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Dodoma Jiji, msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara pia nilikuweza kukuletea, na leo hii pia nimekuletea msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara baada ya michezo ambayo imeweza kuchezwa kwa siku hii ya leo, siku pendo kabisa, siku ya Jumatano, Monday kabisa, Monday, Jumatatu yenyewe tulivu kabisa, ukiweza kushuhudia wananchi walikuwa uwanjani majira ya saa 12:15. Dimba ni Benjamin Williams Stadium, ambapo ulikwenda kushuhudia mtanange ambao umeweza kupigwa, matokeo umeweza kuyaona ni hayo, na kila mmoja anakwenda kushuhudia msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara unaposomeka mpaka hivi sasa. Sasa tuanze kuanzia nafasi ile ya 11, nafasi ya 11, au tuanzie kabisa kule ambako watu wanashuka daraja. Nafasi ya 16 yupo EF, nafasi ya 15 yupo Kagera Sugar akiwa na alama 2, nafasi ya 14 yupo Polisi Tanzania akiwa na alama 2, nafasi ya 13 Geita Gold akiwa na alama 3, nafasi ya 12 yupo Dodoma Jiji akiwa na alama 5, nafasi ya 11 iko Mbeya City akiwa na alama 5, nafasi ya 10 yupo KMC akiwa na alama 6, nafasi ya 9 yupo Coastal Union akiwa na alama 7, nafasi ya 8 iko Tanzania Prison akiwa na alama 7, nafasi ya 7 yupo Mtibwa Sugar akiwa na alama 8, nafasi ya 6 yupo Azam FC akiwa na alama 8, nafasi ya 5 yupo Singida akiwa na alama 8. Leo wanakutana, atakwenda kushuhudia game nzuri kati ya Singida na Azam. Lakini nafasi ya 4 yupo Ruvu Shooting akiwa na alama 9 mpaka sasa hivi mchezo unavyoendelea. Nafasi ya 3 yupo Namungo akiwa na alama 11, nafasi ya pili yupo Yanga akiwa na alama 13 akiwa anazidiwa tofauti ya magoli, anazungumzia magoli mawili ambao wanatofautiana kati ya Simba na Yanga. Simba akiwa na yeye ana alama 13, jumla la magoli ambayo iko nayo ni magoli 9. Kwa hiyo tofauti hapa ni magoli mawili. Msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara unasomeka hivyo kabla na huu mchezo kuweza kumalizika, unaendelea kusoma hivyo. Kama mchezo ukimalizika Yanga kidraw mechi hii, basi utakuwa umebadilika, na kama ukiendelea matokeo kuwa mazuri kwa upande wa Yanga, wao watakuwa wameweza kufanya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kusomeka hivyo ambavyo mimi nimekuletea. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Msimamo unauonaje? Nani anaweza kamaliza raundi hii ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara akiwa juu? Ni Simba, Yanga, Singida Big Star ama Azam ambao wanapewa nafasi kubwa hizo timu kumaliza kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara zikiongoza safari hii?